AM Online TV.
Na leo tuko katika skuli ya Madrasatu Ahbab kuendelea kutoa matibabu kwa wanafunzi, wazee wa wanafunzi pamoja na wanakijiji wa eneo hili. Hii ni mwaka wa 5 tumekuwa tukishirikiana na Ahbab kwenye kufanya shughuli hizi, na leo tumeanza hapa tangu saa 2 kasoro mpaka sasa tushapata takriban wagonjwa 900 ambao wamefika kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Matibabu yanayotolewa hapa ni pamoja na uchunguzi wa saratani ya matiti na magonjwa ya kina mama, magonjwa ya masikio, pua na koo, macho, meno na matatizo mengine, sukari, presha na maradhi mengine ikiwemo na ngozi. Mwitikio ni mzuri, watu wamejitokeza kwa wakati hapa maeneo mengi, lakini kwa kulinganisha na kambi nyingine ambazo tumeweza kuzifanya, eneo la meno watoto wengi wameathirika kwenye eneo hilo. Sijaichukua takwimu, lakini wakati unapita kuangalia katika maeneo mengi nimeona, lakini tatizo la masikio. Kwa hiyo masikio pia kuna shida katika ili eneo hili. Watoto wengi wamehitaji kusafishwa masikio. Ukilinganisha na maeneo mengine hatupati idadi kubwa sana kama ambayo eneo hili tumeipata. In fact, nakusudia ni proportionally, sio kwa sababu tuna wagonjwa 900 tu, lakini watu wengi wamebainika kuna matatizo katika maeneo hayo mawili.
Kama ninavyojua, leo ni siku ya medical check-up na sasa ni muda wa kupatiwa matibabu. Nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu haya ya shule yetu. Nina furaha sana kwa viongozi wenzangu wa shule hii kuleta siku hii muhimu katika wanafunzi wenzangu, kwa sababu tunajua kama wanafunzi wengi wanasumbuliwa na maradhi tofauti. Kwa hiyo kama walikuwa hawajali kuhusu wanafunzi wao, wasingetenga muda wao na kufanya haya wanayoyafanya. Kwa vile wanatujali katika kupata elimu pamoja na afya zetu, ndio maana wanaweka hii siku ili katika kudumisha afya zetu.
Lengo kubwa la zoezi hili ni kuweza kutambua afya za wanafunzi na kuweza kubaini wale wanafunzi ambao wana matatizo, hususan matatizo ya yale matatizo sugu ikiwemo matatizo ya magonjwa kama asthma, magonjwa ya ngozi, kwa sababu magonjwa ya ngozi ni hatari kwa watoto wadogo, inakuwa ni vigumu sana, hawawezi kujieleza. Kwa hiyo ni muhimu tukawafanyia check up ili kuweza kubaini magonjwa haya na kuweza kuyashughulikia.
Macho yalioingia sasa hivi huwezi ukayapata specific kitu gani kilichosababisha, kwa sababu kuna macho ambayo watu wanakuambia walikwenda Mombasa wamerudi nayo, kuna watu wanakuambia walikwenda Dar es Salaam wamerudi nayo, kuna macho yaliyotokeza hapa. Ni msimu ambao umetokeza macho, lakini macho ambayo yanaweza akatibika. Kutibika kwake ni kufuata ushauri, kufuata masikilizo ya madaktari na kutumia dawa kama unavyoelekezwa na daktari, sio kufuata kitu chingine, kutia dawa ambazo za kienyeji ziko hazihusiani na hospitali.
Tumefurahia wito kwa sababu huduma nzuri, walimu wamejipanga vizuri, yani ule msongamano pia hauna changamoto yoyote, kwa sababu kama kwenye macho tunaenda watu wenye macho wako wapi, wameweka vipeperushi yani hapa kwenye macho, hapa kwenye ngozi, hapa kwenye nini. Kwa hiyo huduma ilikuwa nzuri sana na tumefurahia, kwa sababu mimi binafsi nilipata kipande cha 166 nikafikiria nitafika saa 10, lakini mpaka muda huu unaona nishamaliza neno.
Kwa hivyo nimekuja siku ya leo kufuata hii huduma. Alhamdulillah, imeendelea vizuri. Kwa hivyo mimi nashukuru, nilikuwa nina matatizo mengi, lakini nashukuru nimepata huduma karibu dawa 5 au 6 hizi. Huduma zao wako vizuri alhamdulillah. Allah azidishie. Na natoa wito kwa jamii ambao wakisikia hili tangazo, watoto wakituletea taarifa, tusidharau, tuwajibike vizuri, na huduma inatolewa bure, haina mashaka, haina tatizo lolote.
Kwa ukweli huduma ambazo zimetolewa ni nzuri sana. Ukiangalia tumepata huduma ya macho, masikio, nafikiri na masuala ya presha na sukari. Kiukweli huduma zimetolewa nzuri sana na tunashukuru, na tunaomba hawa ndugu zetu ambao mmekuja kutupatia huduma mrejee tena, na wanajamii wengi wamefurahia juu ya hilo.
Huu ni karibia mwaka wa 5 mpaka wa 6 tunafanya zoezi hili la medical check up.
Na imekuwa na manufaa makubwa sana kwetu sisi, alhamdulillah. Na zoezi hili lipo kwa ajili ya wanafunzi, wazazi, wafanyakazi na vile vile pia majirani wanaozunguka Madrasatul Ahbab, wakazi wa Kisauni wote wanahitajika, na inakuwa ni zoezi la ambalo linafanywa bila malipo. Ni zoezi huru ambalo watu wanatakiwa waje wapime afya zao, waangalie afya zao. Na uzuri wa zoezi hili ni kwamba linapima afya, lakini at the same time linatoa matibabu. Kwa hiyo utapatiwa matibabu pale zoezi linapokuwa linaendelea, ikiwa tatizo lako linaweza likatibiwa kwa muda ule. Faida kubwa labda niweze kusema ya ZOP ni kwamba inatupa taarifa mapema, inatoa alert kwamba kuna watoto wana changamoto hizi kwenu nyinyi. Kwa hiyo sisi tunafanyia kazi ile changamoto. Kwa maana yake ikijitokeza kama hivyo, maana yake tushajua ile list tunapewa kwamba watoto hawa na maradhi haya. Kwa hiyo tiba yao inaenda katika mfumo huu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunapokea ile listi, alafu tunaifanyia kazi katika matibabu yao. Tunahakikisha wanatibiwa walivyopangiwa. Kwa hata kama mwaka huu maana yake ripoti bado kamili haijaja, lakini kama mmeshagundua kwa sasa hivi maana kuna changamoto ya ngozi, bado tunachofanya sisi ni kwamba tutapokea ile ripoti na wao tayari wameshaambiwa wanatibiwa vipi.
AM Online TV.